Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bana, nimemtimbia mwanamfalme leo, mwanamfalme Kiba, kuja kuzungumza naye juu ya mambo ambayo yana trendi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu yangu, kwanza pole sana kwa sababu naamini hii taarifa ya wimbo wa Chris Brown, wimbo wa Diamond Platnumz kuchezwa na Chris Brown kwa upande wako ni kama ni taarifa ya masikitiko sana.
Mi kitu ambacho peke yake kinachoweza kunisikitisha ni msiba. Lakini kutoa nyimbo sijui na Chris Brown kufanyaje? Ni matukio tu. Yaani kila mtu anaweza kufanya hicho kitu. Sioni kama ni kitu cha ajabu yani.
Kila mtu anaweza kufanya.
Yaani kwangu mimi nakwambia, sioni kama kitu cha ajabu na nishakwambiaga. Yaani sioni kitu cha ajabu eti tuseme kwamba mfalme anaweza akashindwa hivyo vitu. Yaani hivyo vitu ni vitu vya muda tu. Muda ndio unakuwa unaongea yani. Umeelewa? Yaani muda ndio unakuwa unaongea kwa sababu wao kabla yao sisi tushafanyaga huko ndugu yangu. Yaani kila siku tuendelee kuelimisha kitu kile kile ndugu yangu. Mimi mambo kama hayo sio unakuja kuniambia bwana. Yaani mambo hayo mimi nataka uniambie vitu ambavyo vinaweza vikaleta maendeleo, vikafanya tukazungumza, lakini unaniambia eti kafanya na Chris Brown. Ndio maendeleo.
Ni maendeleo, muziki wetu umefika kwa Breezy, msanii namba 1 duniani sasa.
Hatujaanza leo, yani shida nini? Kwamba haya mambo hatujaanza leo. Yaani hamna kitu cha ajabu. Sisi tunataka vitu tofauti. Umeelewa bwana? Yaani leo hii Diamond si alifanya na nani hawa? Walifanya na kina Nio, sikafanya naye ngoma. Na nini sasa? Shida nini? Ni ajabu. Vitu kama hivyo. Yaani mimi vitu kama hivyo, yaani huwaga naona kama unanipotezea muda. Siwezi kuzungumzia vitu kama hivyo. Umeelewa bwana? Mimi nanipotezea muda, mimi tuzungumze fact. Niulize mambo ya mfalme nikujibu. Au ungeniambia mfalme amekufa, ungeniambia mfalme amekufa au mfalme ameacha muziki ningesikitika.
Una
Lakini mtu eti Geza Ulole FC fulani hivyo kaenda kufanya na nani? Si misaada tu hiyo ndugu yangu. Yaani ndio kiama kina, au tusemaje kiama kinakuja.
Sasa hii imeonekana kama jambo la tofauti.
Tofauti nini?
Msanii kama Chris Brown wa Marekani kucheza challenge ya Komasava ya Diamond.
Tofauti yake ni
Inaonekana ni kitu ambacho kwenye muziki wetu haijawahi kutokea Chris Brown akacheza ngoma ya msanii wa Tanzania.
kwenye muziki wetu.
Muziki wa Bongo Flava haijawahi kutokea msanii wa Marekani mkubwa kama Chris Brown akacheza challenge ya wimbo wa msanii wa Tanzania. Amecheza wimbo wa kwanza wa Diamond Platnumz Komasava. Kwa nini hutaki kumpa maua Diamond?
Maua gani? Na unataka nimpe maua gani? Yaani mimi nasemaje? Hivi ni vitu ambavyo sisi tumechelewa. Yaani watu wasitake kuona kitu kama ni kitu. Yaani kwamba sisi target zetu hivi vitu vinatakiwa vitu vya kawaida. Hivi vitu ni vya kawaida. Sema kuna watu ambao wameshikilia hizi management ndio wametuchelewesha sisi.
Watu ambao
Watu ambao zamani walikuwa wanaendesha masuala ya muziki ndio walituchelewesha hivi vitu mpaka leo tunaonekana bado tunakuwa washamba, tunashangilia hivi vitu. Umeelewa bwana? Kwa sababu kushangilia hivi vitu leo ni ushamba. Umeelewa bwana? Ni vitu ambavyo sisi vilitakiwa kwetu viwe vya kawaida sana. Umeelewa bwana? Yaani mimi, yani kama mimi kwangu mimi sioni kama ni kitu cha ajabu. Yaani sio yeye tu, hata mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine vitatokea. Yaani vitatokea kwa watu wengine pia, sio kwake yeye tu.
ila tumpongeze kwa kuwa msanii wa kwanza kulifanya.
Mpongeze wewe, mimi nimpongeze nini? Nimpongeze ni nampongeza nini? Sina cha kumpongeza. Nitapongeza wangapi? Sina cha kumpongeza. Pongeze wewe. Mimi sina cha kumpongeza. Mimi kwanza sasa hivi niko busy na mambo yangu ya Crown FM, Crown TV. Yaani niko busy. Au Geza watu wa Geza Ulole huko mimi usinitajitajie kabisa.
Mwana, mbona kama umepaniki?
Eh?
Mbona kama umepaniki hivi kusikia hii?
Sio paniki, unanichafua, yani kwamba unanitoa kwenye mudi. Mimi nikajua unakuja kuzungumza mambo mazuri. Eh? Unaniambia mambo ya Mwembe Mtengu bwana. Wewe kama una la kuongea niambie mimi niondoke. Hauna la kuongea?
Sasa
Sio, hauna la kuongea na kuuliza. Kama huna la kuongea mimi nikafanya shughuli zangu bwana.
lakini mimi natamani uniambie, unaamini kwamba Chris Brown ndio msanii namba 1 duniani kwa sasa?
Bro, nishakukatalia hizo habari. Nimekuambia tuache hizo habari, tuache hizo habari. Si ushanielewa? Tufanyaje?
Tuziache hizi habari.
Hebu tucancel hiyo mada. Tuongelee habari zingine.
Labda mtazamaji angependa kujua kwa nini umeamua tuziache hizi habari, kwa sababu zipi?
Mimi binafsi tuziache hizo habari, hazinihusu. Au mimi zinanihusu? Mimi hazinihusu hizo habari.
Muziki si wa kwetu.
Mziki wa nani? Sisi mziki wetu huko King Music, Kings Music ndio muziki kuliko mziki wangu mimi. Sasa unaniambiaje habari hizo za za kina nani? Chupaki, unaniambiaje habari za kina Chupaki hizo? Habari za kina Chupaki ukauliza kina Dogo Roja huko ndio kina Chupaki wenzao, omba omba wenzio huko kina Roja.
Ndio maomba omba hao kina Baba Levo omba omba hao waambie mambo yake na Ichibaba kina Roja, hao omba omba wenzao ndio waambie ukauliza habari hizo. Mimi usiniulize habari za Mwembe Mtengu babu. Niulize habari za Kings Music, Crown FM, Crown TV nitakujibu.
Watu wanajiuliza kwa nini labda mfalme akitoaga kazi huwa hazifanyiwi challenge na watu mashuhuri kama akina Paulo Pogba, akina Didier Drogba, akina Chris Brown kama hivi. Kwa nini? Ni kwamba hawa watu mashuhuri huwa wasikilizi kazi zake au kuna namna wanalipwa, labda yeye mfalme atakaji kulipa ili wacheze challenge ya ngoma zake?
Unajua mimi niko kwenye hili. Sitaki niongelee sana kwenye swala la mfalme kwa nini haiwi hivyo. Inawezekana kwa maoni yangu mimi au ninachokijua ikawa tatizo kwa watu wengine. Si unanielewa? Lakini nakumbuka kuna siku na imeshawahi kufanyika. Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wamekwenda kufanyiwa kitu ambacho kisicho, watu wanalipa hela kwamba usipige ngoma ya fulani au usifanye kitu cha fulani. Na ndio maana nakutolea mfano. Sasa hivi mimi ukiniambia kitu fulani anaongoza kwa viewers, sijui fulani anaongoza kwa viewers. Yaani naona kama ni kitu cha kuchekesha kwa sababu viewers sasa hivi imeonekana kuna watu wana michezo ya kuonekana kwamba juzi hapa kuna ngoma wale wametolewa, imeonekana hiyo viewers wenyewe watu wamezidiwa, wakaona tukimbilie tukaangushe ngoma nyingine. Kwa sababu ya nini? Kuonekana watu wanakuzidi, wanajua. Yaani michezo yako unaoifanya, watu michezo wanaoifanya, watu wanaijua. Ndio maana hapa Bongo sasa hivi bado wana watu, kuna watu fulani wanaonekana kama msanii mkubwa, msanii mkubwa, lakini ukiingia kwenye mambo ya uhalisia unamwona msanii mdogo. Sio unaelewa? Kuna watu wanaonekana wasanii wakubwa, lakini ukiangalia kiundani kabisa unaona kama mbona kama hawana tofauti na wasanii wadogo. Umeelewa bwana? Ila kuna vitu fulani, yani chenga chenga zinakuwa nyingi. Yeah. Kwa hiyo hilo mimi silizungumzie sana, chenga chenga ni nyingi.
Chenga chenga
Na kwa zaidi ya uhalisia.
zaidi ya uhalisia.
Si unajua watu wazee wa kufeki.
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Nakuambia ukitaka kuamini hawa ni watu wa kufeki. Wakishafanya jambo lao, hata jambo likiwa la buku mbili, utakuja kusikia nimetia mamilioni hapo. Umeelewa? Yaani ndio walivyo, si wapambe wao, si ombaomba wao, si wafuasi wao, ndio maisha yao. Kwa hiyo mimi bwana, kiukweli swala la mfalme kwa nini azicheze ngoma zake huko, mimi naamini katika muda. Mimi binafsi naamini katika muda.
Kama vile huu ulivyokuwa muda wa Diamond.
Naamini katika muda. Ndugu yangu, tafadhali, lakini tafadhali, kama tumechoka kuzungumzia habari, nimekuambia usinizungumzie habari za Geza Ulole. Umeelewa?
Kaka, si unaamini katika muda kaka?
Sio kuamini katika muda ndugu yangu. Umeelewa? Sio kuamini katika muda. Nimekuambia usinizungumzie habari za Geza Ulole. Tuache hizo habari, tuzungumzie mambo ambayo mimi yananihusu. Mimi nitazungumza habari ya mtu ambaye hainihusu. Nitazungumza vitu viwili tofauti, yani nitamzungumzia tofauti. Hata uone kama itapelekea mimi kama inaonekana namkosea. Kwa nini uniambie habari za mtu ambaye mimi hanihusu?
Kaka, unamjua Simba? Unamjua Simba?
Simba Sports Club? Au?
Mimi nimeuliza unamjua Simba?
Namjua Simba Sports Club. Namjua.
Mnyama.
Simba Sports Club, unyama mwingi. Yeah.
Okay. Bana, mimi nataka nikuulize swali langu la mwisho. Sawa? Na mimi nitakuwa vyema tu uweke fact hadharani kwa sababu watu wanakutazama na wanajua kwamba wewe ni mtu wa kuongea fact.
Yeah.
Sasa endapo utakunja kunja, watu watakuwa na mashaka na mwanamfalme, watasema mbona mzee wa fact leo kama kinamna anapindisha pindisha. Tukubaliane na kwamba Nasib Diamond Platnumz amekuwa msanii wa kwanza kuweka rekodi ya ngoma yake kuchezwa na msanii mkubwa ulimwenguni.
No comment.
No?
Comment.
No?
No comment.
Why?
Nimekuambia no comment. Sitaki uniulize habari za mtu ambaye hanihusu. Kwani unielewi?
Lakini mwanamuziki wetu,
Wa kwetu sawa, lakini mimi hanihusu. Mimi hanihusu hizo habari. Kamuuliza omba omba, kamuuliza omba omba Roja kule. Alafu mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
subiri kabla hujaniambia hicho kitu. Umesema kwamba sasa hivi wewe una focus sana na media. Sawa? Crown Media sijui nini nini nini, umeongea mambo yako huko. Lakini mimi nataka kabla tujaingia huko kwenye Crown Media huko, tu fix kwanza, tuache tumemaliza hapa kwenye swala hili la Komasava kuchezwa na Chris Brown. Wewe kama mpenzi wa muziki wa Bongo Flava, naamini una support wasanii wetu wote kwa ujumla ambao wanafanya vizuri.
Ni vyema kama Mtanzania ukajisikia kuzungumza kwa moyo wako kwamba unampongeza Diamond Platnumz kwa wimbo wake kuchezwa na Chris Brown. Nadhani ukitoa hii kauli Watanzania wengi watafurahia kama mpenzi wa burudani ya muziki.
Kwa nini iwe mimi?
Sio ndo mzee wa fact lakini.
Nauliza, kwa nini iwe mimi? Kwa nini siwe wewe au isiwe mtu mwingine? Kwa nini iwe mimi?
Kwa sababu wewe unaupenda muziki wa nyumbani.
Mimi ninaupenda muziki wa nyumbani na nawapenda, kuna wasanii ambao nawapenda. Si unanielewa? Kuna wasanii ambao nawapenda na wewe mwenyewe unajua. Umeelewa bwana? Mimi sikatai. Wao wanafanya wao wanavyoweza, wanavyojua. Na mimi sitaki kujua hiyo. Lakini mimi kuna msanii nampenda, kuna msanii na mimi nina wasanii wangu na wakubali, ngoma zao nazisikiliza vizuri na wafuatilia mambo yao wanayofanya na wapongeza. Lakini kwa nini unanilazimisha kumpongeza mtu ambaye mimi sitaki kumpongeza? Au kwa nini unanilazimisha kumchukia mtu ambaye sitaki kumchukia? Kwa nini unanilazimisha?
Mimi sikulazimishi kaka.
Toka mwanzo nimekukatalia kuongelea habari za Mwembe Mtengu.
Kwa hiyo jambo la wimbo wa Komasava kuchezwa na Chris Brown kwa upande wako kama mwanamfalme unasema ni jambo la kawaida sana, wala hata alistahili kuzungumzika.
Yaani haya mambo sio hatukutakiwa kujivunia. Yaani na sio yani tuna uwezo wa kujivunia kama ni watu ambao tunafanya muziki kwamba toka mwanzo haya mambo yalitakiwa yafanyike. Lakini sasa hivi jipya lipi? Yaani sasa hivi mtu msanii wa Tanzania kwenda kufanya show Marekani jambo la ajabu. Kuna watu ambao hawajawahi kufanya. Je, kuna watu ambao hawajawahi kufanya collab na watu na wasanii wa Marekani? Mfalme hajawahi kufanya collab na tuseme na dunia nzima. Mfalme hajafanya collab na dunia mzima, nakuuliza. Wakati nyinyi mnajivunia kufanya collab au nyimbo zenu kuchezwa na mtu mmoja, sisi tumefanya collab na dunia mzima. Si unalijua hilo? Au mnajitoa mnajizima data.
Lakini ndo watu ndo wanasema kwamba mfalme, yani watu wanasema Chris Brown hamjui mfalme.
Dunia inawaacha au sio? Eh?
Watu wanasema Chris Brown hamjui mfalme.
Na ile collab aliyokaomba au umesahau kama aliomba collab?
Nani?
Mtawaueni.
Nani aliomba?
Nyinyi vizazi vya nyoka, tutawaueni.
Nani aliomba collab kaka?
Tutawaueni na
Hebu waambie kwanza basi, nani aliomba collab?
tutawaueni nyinyi. Tutawaueni. Umeelewa bwana?
Chris Brown.
Sasa nyinyi hapo. Si nyimbo yenu yeye amecheza. Sisi tunakuja na collab Kiba na Chris Brown. Tunakuja nao, unasemaje? Utaki kama kawaida.
Wewe hapo umesema kwamba Chris Brown amewahi kumuomba collab Alikiba.
Wewe hujui au unajitoa ufahamu?
Ilikuwa mwaka gani?
Aya.
Ilikuwa mwaka gani?
Miaka 4 tu iliyopita hapa. Wakati huo mnasema Alikiba aini na wakati, lakini watu alishaombwa nini?
Breezy alimuomba.
Oho.
Kilichokwamisha nini kaka?
Mipango babu, Alikiba sio mtu wa shobo. Umeelewa? Alikiba sio mtu wa shobo. Mfalme yani mfalme hawezi kufanya kitu ambacho anajua kwamba baadaye labda hakitonisaidia.
Alikataa kushobokea.
Anafanya kitu kwa manufaa ya sasa na baadaye.
Kwa hiyo Diamond aache kujisifu sana kwa sababu Breezy amewahi kumuomba collab Alikiba miaka.
Ndio maana toka mwanzo nakukatalia hizo habari kwa sababu sioni jipya. Si unanielewa? Hamna kipya. Kuna jipya gani hapo? Haya mambo watajisifu watu wengine kwa nani hawa? Nani? Nani? Abule nani? Na kina nani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.